Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante Meshak Shaki Pro TZ. Shaki Pro TZ ni jina lake la Instagram. Ukitaka huduma ya picha mnato, video, jamaa huyu ukiingia kule kwenye Instagram yake zipo baadhi ya picha ambazo naamini utashawishika, na si tu hizo, anaweza akakufanyia mfano wa hizo ama zaidi ya hizo. Kwa hiyo ni vyema basi ukamfuatilia na ukampa madili kijana wangu huyo, mtaalamu wa kupiga picha. Mimi ni Khalid Gangana, asante Gangana Info Channel, tunashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Leo tumeamua tupige story kidogo na wajasiriamali, hususan hawa ambao wanaanza kuonyesha nguvu kwa wale ambao wenye mawazo ya kutaka kuwa wajasiriamali. Unafahamu mpaka sasa hivi wana shughuli zao zinafanywaje na labda changamoto mbili tatu, na lakini vile vile kila mtu na mishe zake hapa mjini. Kwa hiyo ni vyema basi kuambukizana ujanja zaidi. Tutajifunza kitu kwa dada anaitwa Tayana Didas. Yeye ni mfanya biashara wa nguo za mazoezi. Yeye ameishia hapo. Kwa nini ameona kuna fursa hapo? Labda kwa sababu ukipita mtaani unaona watu wanafanya jogging zile, wanakimbia na mazoezi, gym. Sasa hivi biashara imekuwa kubwa hiyo. Kwa hiyo bila shaka kuna hilo. Nisimsemee mwenyewe atazungumza hivyo. Lakini vile vile ni mwanafunzi aliwahi kutoka nchini China, hakurudi tena, masuala ya corona. Je, sasa hivi anasoma hapa ama inakuwaje? Mambo, uko vizuri?
Poa. Nipo vizuri sana.
Hongera sana kwa idea yako.
Shukran. Shukran.
Mpaka sasa hivi una muda gani kwa biashara hii?
Natimiza mwaka mmoja na miezi 2.
Miezi miwili. Kwa nini biashara zipo nyingi, imekuwaje umetuletea viguoguo hivyo kubana bana vya mazoezi?
Kwanza kabisa kuachana tu kwamba kiupande wa biashara, mimi ni mtu ambaye napenda afya, physical health, ambapo obviously ukifanya mazoezi inaendana na nguo unazozivaa. Huwezi ukavaa t-shirt, watu tuna ile dhana kwamba unavaa t-shirt ya zamani tight yoyote ndio mazoezini. Kwa mimi binafsi ilikuwa inanipa changamoto, nikawaza kwa nini nisiweze kutatua hili kwa uwezo ambao naweza kufikia. Kwa hiyo ndio ipo wazo la kufanya nguo za kwa ajili ya mazoezi lilipozaliwa. Vile vile na uhitaji wa nguo za mazoezi hasa hasa Tanzania kwenye nchi yetu kidogo ni upo mwingi, lakini availability yake kidogo ni changamoto. Nyingi utakuta nguo za mtumba hivyo au ndo kama hivyo matisheti ya kawaida. Kwa hiyo ile availability ipo. Kwa hiyo ni kaona ni sawa kama kujiengage na kwenye hilo pengo ili kujitahidi kuli fit na market yetu.
Nguo zako si za mtumba?
Hapana, ni brand new. Tunatengeneza kabisa designs wenyewe, tunazibrand na tunasafirisha, hatutoki hapa. Kwa hiyo ni first hand China.
Unazitolea nchi gani? China. Kukaa China huko kwa muda ambao ulikuwa umekaa huko kumesababisha nawe upate uchangamfu wa kibiashara?
Kwa ukweli ndio, naweza nikasema ndio kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu moja, exposure kwa namna moja ama nyingine, ukipata nafasi ya kutoka na yale mazingira ambayo umekulia muda mrefu, ukaenda kwa watu wenye jamii mpya, wana mfumo wao wa kufikiri mpya, mfumo wao wa kuishi mpya, kwa namna moja inakuchangamsha, inakufungua mwanga na kukufanya uone fursa mbili tatu. Kwa hiyo ndio imesababisha.
Nikurudishe tena mpaka China. Hivi wanafunzi wa China wa Kitanzania ambao wanasoma kule China, ambao wapo China, wengi wanafanya hizi biashara?
Na kwa experience yangu wengi wanajiengage sana, wengi nimeona wanajiengage sana na kuuza electronics, sababu kule unajua ndo masoko ya masimu na makopi na nini, unajua hizi iPhone makopi yapo mengi kwa bei rahisi. Kwa wengi waliona huo mlango ndo wa kujiengage, na huko kwa Tanzania zilikuwepo tu zile simu unazotoa huko Dubai au Marekani. Kwa wengi wanafunzi wakienda China, cha kwanza kufikiria kwamba nitauza gadgets Tanzania. Lakini mpande wa nguo binafsi sio sana, sababu watu wanaona kama kule ndo kuna pesa ya haraka na rahisi zaidi. Yes.
Nyinyi mnapambania vipi kuleta kitu bora? Maana watu tafsiri ya kitu cha Kichina imekuwa hivyo, na sijui watu watasemaje. Naweza kusema wanawashukuru wa China, lakini wengine ambao wanang'ang'ania vitu bora wanasema si sawa sana, japo wao wanajitetea, zipo grade.
Kwa hiyo Watanzania wengi wana hiyo grade ya chini, basi imekuwa hivyo. Mkikaa huko mnasema hii tuwapelekee home, hizi ndogo watanunua hizi. Kwa hiyo mnafikiri tunashindwa kununua vitu vyenye quality kubwa kwa bei hiyo?
Hapana. Naweza nikawatetea kidogo wa China hiyo swala walosema la grades, which is true. Ipo in grades. Mchina anapotoa bidhaa zake anatoa kwa market, base kwa market ya aina moja. Kwa hiyo anamfikiria yule wa hali ya juu, wa hali ya katikati na wa hali ya chini, of which kwenye same product. Kwa hiyo anatoa kulingana na market, hataki kujinyima, kujikandamiza, mimi nitadeal tu na watu wa hali ya chini, nitadeal tu na watu wa hali ya juu. Kwa hiyo soko la Tanzania, mtu kama mfanyabiashara ukishafanya research yako ukaona uhitaji mkubwa upo eneo hili, basi wengi ndo watabase eneo hilo, lakini sio swala la kusema kwamba haiwezekani kuleta bidhaa yenye hadhi kubwa na bei kubwa inashindikana. Hapana, ni mfanya biashara kufanya research, na ukishajua destination ya market yako ndipo una deal nao, ila pale hamna ubaguzi, vyote vinapatikana.
Tubaki tena China, nataka nikuulize maswali mawili hapa ili tumalize mambo ya China haya. Maisha kule wanafunzi wa Kitanzania mnajuana au kila mtu kule mkaksi, unakutana na mshikaji wake tu Mchina hivi, kila mtu kivyake, mna time ile mnakutana mna mingo pamoja hivi?
Actually, kuna matabaka kwenye jamii, huwezi kuepuka matabaka. Kwa kuna ile mkikutana nchi za wageni, mmetoka nchi moja nyuma, obvious kuna ule kujuana na urafiki utaanzia hapo kwamba huyu Mtanzania mwenzangu hivi na hivi. Kwa kuna kumingo nao hivyo kujiingiza, lakini kuna yale matabaka wale wanaojikuta kwamba mimi huko Tanzania wakishua nini wana makundi yao. Kuna wengine ambao tunahangaika kuona kwa msaada, mmechangiwa na ukoo kwenda na makundi yetu. Kwa hivyo, lakini kuna ujamaa upo ukosekani. Diaspora yoyote kwenye ikikutana huko ujamaa ni mkubwa sana na upendo ni mkubwa sana. Hivyo kwa hiyo yeah.
Umesoma umerudi nyumbani baada ya corona na umeshindwa tena kuendelea kurudi China, itashindikana hiyo
Kurudi China
kwenda kumalizia chuo?
kwa kumalizia chuo siwezi nikasema kwamba ni swala la uhakika kwa sababu nakaribia kumaliza. Ingekuwepo kama bado ndo nilikuwa mwaka wa kwanza, kuna miaka mingi mbele inabidi nimalize, ingekuwa kwa namna moja nyingine ningehangaikia kurudi, lakini imebaki muda mchache nimalize degree yangu. Kwa hiyo na swala la online linaendelea vizuri, hakuna changamoto kusema kwamba naweza ikanisababisha sana nirudi kwa ajili ya masomo. Kwa naweza nikamaliza masomo kabla ya sakata ya corona haijaisha. Kwa kama kurudi China kwa ajili ya biashara na mambo mengine, big yes, lakini kwa ajili ya elimu sina uhakika sana.
Wewe mliruhusiwa, kwa mnasoma online.
Yes.
Wapo watu ambao wapo China kule wanasoma chuoni sasa hivi, chuoni as wapo campus.
Wapo ambao hawakurudi likizo kipindi kabla ya corona, kwa wamebaki. Waliorudi likizo wakagoma kurudi kwa ajili ya mipaka kufungwa ndo tupo huku. Kwa kuna watu ambao walibaki kule na wanaendelea kwenda darasani.
Corona ilianzia China huko. Taarifa zile, hofu ilikuwaje? Hosteli nini, na maana chuo kinafungwa, tutafanyaje, tutakufa nini? Unakumbuka?
Yeah, ilikuwapo ni pressure kubwa sana. Hasa pia kwa wazazi na walezi huku, kila mtu alikuwa na wasiwasi na mtoto wake, vipi vipi, umepata vipi, na kule kutishana kwingi, yani ilikuwapo ni pressure kubwa sana. Na kwa walabata wale ndio ilikuwa maisha magumu, sababu ushazoea kutoka, yeah, kwa hiyo maisha magumu. Lakini kama ni mtu wa indoors hivyo unajifungia, hii ilikuwapo ni ndoto mbaya kwa kusema kweli. Yeah, kabla ya kuizoea, maana mazoea pia sasa hivi yameongeza kama mtu kutokuwa na hofu. So yeah, ilikuwa experience sio nzuri.
Wewe mtu ndani ama kula bata?
Mimi ni mtu wa ndani, na kusema ukweli.
Sema kweli.
Nasema ukweli. Nasema ukweli kabisa, sababu naweza nikakaa sehemu hata miezi 6 nisijue mtaa wa pili unaitwaje. Kwa hiyo ninaenda na ratiba zangu napohitajika kuwa na kuwepo, lakini sio ile na mtu wa kurupuka kila siku kwenda mahala kwenda mahala, sio.
Turudi kwenye biashara. Nimeona hapo biashara nguo nyingi zina TD, TD, TD as Tayana Didas, eh? Inakuwaje mchakato, nguo zinapigwa branding nini?
Process sio rahisi sana, lakini sio ngumu kabisa. Sio ngumu kabisa. Imradi ukisema kwamba Natia muda kufanya kitu fulani. Kwa hii mchakato mzima, kwa sababu nilipata exposure na nilivyokopo kule nilifanya research jinsi ya kutafuta designs, jinsi ya kubrand. Kwa upande wangu kidogo hakukuwa na mambo magumu. Kwa hiyo kule tu ni sababu najuana na supplier wangu na kiwanda kinachonitengenezea, natoa order, nachagua design, wanazibrand, wanazipaki, nazituma. Natumia either Silent Ocean au kampuni zingine za usafirishaji. Nachukua mwezi. Yani kwa it's time consuming pia na energy take, lakini sio process kusema ni nzito kama mtu yoyote anahitaji kufanya akaona ni swala gumu, hapana.
Brand hiyo ya TD itatumika kwenye bidhaa nyingine ama ni nguo tu?
I planned mara ya kwanza nilipopata wazo hili kabisa, nilikopo nimewazia accessories, kwa maana ya kwamba accessories za saa, yani brand kama saa za TD, mikanda, accessories kama hizo, viatu and stuff. Ilikopo ndo plan yangu initial, lakini ni process ndefu kidogo. Hii nikaona haichukui muda mrefu kuitimiza, kwa nikaanza na nguo, lakini na plans pia za kuexpand into accessories pamoja na nguo za watoto.
Safi sana. Umeona madini hayo ya Tayana TD. Mfano mzuri wa muuza chakula, unakula chakula chako kwanza, lakini muuza nguo pia vile vile inabidi uvae. Nimependa hiyo TD top yako hapo.
Asante.
Na mara kwa mara unatinga viwalo vyako.
Kwa kweli mpaka nimesahau nguo za kawaida zipoje. Inabidi kama ulivyosema chakula chako unakionja mpishi. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Unaweza ukatokezea kwa mbali ukaanza kuona brand ndo ukaanza kuniona na mimi nafuata. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu mojawapo pia ya kuaminisha kwamba market yangu kwamba they are ni comfortable, ni nzuri, unaweza ukavaa popote, stuff like that, of which is very true. Kikubwa kinachotusaidia kufanya biashara tunaoanza au wadogo, naweza kusema small business owners, ni huu utandawazi. So we are depending more kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kujitangaza. Siku hizi tumerahisishiwa mambo, kuna Instagram ads, kuna promotion hizo kwa njia za mitandao. Sababu sana sana ukisema ufungue tu ofisi au duka uweke bidhaa zako, utegemea waje wateja wa mtaani hapa watanunua, wa mtaani watatulia, hawatasubiri zichakae wanunue zingine. So utatafuta market kwa nguvu mitandaoni. Kwa hiyo biashara sasa hivi sana ni ya kutegemea kutangaza na kupata wateja kutoka mitandaoni. Unakuta nje ya nchi, mikoani, sehemu za mbali na location ya ofisi yako. So yeah.
Unaweza ukapata wazo la TD hata ukaanzisha gym nini na member akija na nguo zinapatikana hapa.
Yes. Yani hiyo ni madini makubwa na ni kitu yani very important na very essential, sababu zingi, kwa mfano kama mimi I've found myself kufuatilia brand zingi zingi zinazohusiana na hivi nguo za mazoezi na mazoezi yenyewe nje za nchi. Kwa kuna huko ukiangalia nje za nchi nyingi kama Gymshark wana gym yao kubwa na wana brand yao ya nguo. Unakuta members zote pale unaweza wote karibia wote wamevaa brand yao. Magym mengi makubwa huko Marekani and stuff wana Under Armour wana gym yao. Kwa hiyo ni dream moja wapo na ni kubwa na ni kuitimiza pia inahitaji unajua ukubwa wake huo. So ni sio rahisi, tuseme inshallah gangana inshallah.
Inshallah. Turudi kwenye biashara mjini hapa, wanawake wengi hususan wenye rika lako huyo wameingia kwenye biashara ya za nguo lakini za tofauti. Haupati hofu kwenye kujitenganisha na wao?
Hapana, hapana, sipati hofu kabisa kwa sababu napoweka focus yangu kwenye ndoto zangu, haiwezekani kwamba wanachokifanya wengine kiingilie katikati na kunipa hofu ya mimi kutimiza nacho hitaji kitimie. Kwa mimi kinacho niendesha ni the focus and not judging kwamba kwa nini watu wengi wanauza madela na mimi niuze dela, watu wengi siku hizi wanauza nguo za ndani na mimi niuze nguo za ndani. Hapana, sababu mimi nachosema kila siku, TD Fit sio tu biashara ya nguo, ni ndoto ambayo yani sitegemei kwamba nifanye biashara ya kunisaidia kupata ugali wa kila siku. Hapana, nataka kutengeneza biashara ambayo Kitaishi iwe legacy for years and years. Sema bwana, mwaka 2020 kianzishwa kampuni fulani, sasa hivi tupo 2050 na ngapi, hata inawezekana CEO hayupo tena duniani, lakini kitu inaendelea. Brand kubwa kutoka Tanzania, Afrika kiujumla. So kusema mawazo ya kwamba wadada wengine wanafanya hiki akiwezi kikaingilia katikati ya dream hiyo.
Umerudi Bongo na tena tunaambiwa vile vile unasoma sasa hivi Tumaini.
Ndio. Na nimeanza tena mwaka wa kwanza Tumaini University.
Unakuwaje? China unasoma huku unasoma.
Yes, imebidi iwe hivyo, na ndio maana nikahangaikia masomo ya jioni ili muda usiingiliane. Kwa hiyo nasoma kuanzia saa 2 mpaka saa 8 kule, na naingia vipindi vya Tumaini kuanzia saa 10 mpaka saa 4.
Una hofu na elimu ya China inaweza isitimie?
Ndio, sababu janga lililotokea sio janga dogo, ni janga la kitaifa.
Ndio maana pia umeamua kusoma kuanza upya.
Kilichochangia kuanza upya huku pia ni kuwa na cheti cha nyumbani. Sababu ndio kila mtu anaamini ukiwa na cheti cha nje ya nchi kinasaidia kwenye nini, lakini I'm not depending sana kwenye ajira au kuajiliwa. Kwa hiyo nimeona ni vyema kuongeza ujuzi ambao pia wa hapa nyumbani, sababu ninge depend tu na nchi za watu na kuwa na ujuzi wao tu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuongeza na ujuzi wa elimu yetu hapa ya Tanzania kwa fani nyingine.
Unasomea degree mbili tofauti.
Yes. Ndio. Nasoma degree mbili tofauti. Ya China nasomea biashara na uchumi, na huku nasomea mawasiliano kwenye ya umma. Yeah.
Unafanyaje biashara yako? Maana muda wote uko darasani.
Kwa tangu nirudi kutoka kule China ilikuwa rahisi kufanya biashara sababu tulikuwa tunasoma online mara nyingi, mara 3 kwa wiki, sio mara zote 5. Kwa muda mwingi nilikuwa nipo ofisini and stuff, lakini nilivyoanza hapa pia Tanzania kidogo swala la muda limekuwa ni changamoto, of which nalifanyia kazi kupanga ratiba zangu zikae vizuri ili nipate muda wa at least kuwepo kwenye kila jukumu napohitajika, kama ni shule, kama ni biashara hivyo. Kwa bado napangilia muda ndio imekuwa changamoto. Yeah. Kwa kidogo tunajitahidi kupangilia muda.
Sawa, hongera sana.
Shukrani.
Bila shaka kuna mambo umeweza kuyakamata hapo, hususan mtoto wa kike mwenye ndoto za kufanya biashara na kutimiza hizo ndoto zako nyinginezo. Ni mifano wa watu wengine ambao wanafanya hapa. Tayana Didas, TD Outfits, duka lake liko Segerea mwisho, kufika kwenye kona pale, kituo cha mafuta pale, aka Shell wanasema, sijui kama hivi ni Shell kweli? Yes, ni Shell. Kwa hiyo unashuka na barabara hii ya vumbi, mtaa wa Stakishari, barabara unaingia nayo. Kulia utakutana na duka kubwa tu hivi, na bidhaa zikiwa zimejiachia vya kutosha. Wakati wako kutaja Instagram page yako, pengine na namba yako ya simu kibiashara,
Kwa Instagram napatikana kwa TDM Fits, initials kama initial TDM Fits. Instagram handle yetu utakuta design zote na picha zote za bidhaa zetu, na namba zetu za ofisi ni 0756554991. Na tunafanya delivery popote pale kama unashindwa kufika ofisini. Ya, kwa changamoto hamna kabisa.
bila shaka bei itakuwa ni
Very very affordable. Yani bei ni ya Mtanzania halisi kabisa.
sawa. Shukrani sana, mimi nikutakia kila la heri. Asante sana, shukrani sana Meshak. Nasahau sana hiyo handle yako ya Instagram. Sijui mwanzo silitaje. Unaitwaje?
Yeah.
Cheki. Shaki Pro TZ. Mfate mwana huyo hapa ndiye yupo nyuma ya kamera. Asante sana. Utakuwa na akili nyingi sana. Nimeona nywele mpaka nyuma zimedondoka huko. Mimi nina upara, inamaanisha kwa sina akili. Sina uhakika na hilo. Subscribe hapo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.